Mwananchi hapa umeniambia unaitamani sana. Unaitamani nini?
E bwana, kwanza naitamani Bongo TV, lakini pia naitamani sana hii mechi. Yaani ukweli kwamba ni mechi ambayo inatupeleka kwenda kulipa kisasi kwa mtu.
Ndio, kwa nini unaitamani?
Yaani mimi hii mechi naichukulia kama ni mazoezi. Tunaenda kulipa kisasi kwa El Merreikh. El Merreikh aliwahi kututoa nyuma. Tuliwahi kuingizwa bure na aliyekuwa mwenyekiti wetu Yusufu Manji. Halafu El Merreikh akatutoa. Kwa hiyo tunataka tutumie hii mechi kama daraja tu.
Kwa hii ni warm up.
Hakika naitamani. Hii ni warm up tu. Ni warm up, tunaenda kuonyesha matendo. Tunaenda kwenye practical na El Merreikh. Hakika kama mnazo namba na mawasiliano ya viongozi wa El Merreikh na wachezaji wa El Merreikh kwa jumla, waambieni wananchi wanakuja. Yes.
Kwa al kisas ni haki.
Yes, hata imani zinatuambia kisasi ni haki. Kwa hiyo tunaenda kulipa kisasi kwa El Merreikh. Tunashukuru kwanza Asas.
Chama lako lile linakuja, Young Africans hao wanaingia hao.
Yes. Usiseme, sema wananchi.
Wananchi wanaingia hao.
Yes. Sema wananchi wanaingia.
Wanasindikizwa na King'ola.
Ni timu kubwa, ni timu yenye mipango, ni timu yenye kila kitu Yanga sasa.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kufanya mambo. Naomba niwasalimie wananchi.
Wasalimia, wanamsalimia nani? Max yule pale bwana anachungulia. Max yule pale dirishani.
Yes. Kwa hiyo leo ni Max Day.
Anaangalia mlivyochomekea ni.
Yes, leo ni Max Day. Tunachosubiri sasa, naomba tuwashangaze ili mjue sisi ni Yanga.
Ndio.
Sisi ni Yanga. Tunawataarifu kwamba muda sio mrefu kutakuja Aziz Ki style. Wote tutakunja bukta namna hii. Yes. Baada ya muda kidogo itakuja Pacome Zouzoua.
Ama piano.
Tu wote tutaweka bleach. Tunasubiri viongozi. Yes.
Wewe nikikuangalia mtu wa system kidogo utaweka hiyo bleach.
Hakuna shida, tutaweka kwa sababu ni mipango yetu na ni makubaliano. Hata hili, unajua kuna watu wanaamini kwamba viongozi wa Yanga wanakurupuka. Msemaji hakukurupuka. Ni organization. Tuliorganize tukakubali. Kilichobaki na kinachofuata ni Aziz Ki style. Tutakuja tumekunja bukta.
Ama piano sasa ndio ile mara unaweza vijana.
E bwana, hiyo sasa ndio Kudu. Ndio tunawaonyesha kwamba mapiano imezaliwa sasa.
Makudubela. Ndio.
Kuna watu walikuwa na profile.
Utaweza?
Wala hakuna shida, tupo sawa.
Kugeuza geuza macho vile vijana.
Tunasubiri viongozi wetu watupe taarifa. Hata wewe ungekuwa ndio yule Ali Kamwe ukaniambia, ungeona. Lakini kwa sasa tunasubiri tukamalize hii mechi, tuitumie kama njia, tumsubiri El Merreikh. El Merreikh aambiwe kwamba wananchi wanamtamani, wanamtamani kweli kweli.
Lakini katika msimu uliopita tunaona kwamba mlicheza na Al Hilal, mlicheza na Zalan mkampiga nyingi, mkacheza na Al Hilal lakini akawatoa. Mnaenda kukutana na timu za Sudani. Haikutishi hii kuona kwamba kama mna bahati mbaya nazo?
Sasa hapo ndipo ambapo watu wa Sudani watauona moto. Watu wa Sudani wanaenda kuona moto. Maana kumbe sasa kuna timu zao mbili zilishafanya upumbavu wa kututoa. Tunaanza na huyu El Merreikh. Kama ikitokea tukakutana na Al Hilal, kazi imekwisha.
Kazi wanayo msimu huu.
Yes, kazi wanazo. Kwa kweli kazi wanayo, hatuwezi kuacha. Tunataka kukamilisha.
Shukrani.
Yes, asante sana.
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Haya, wanashindwa, badala wacheze mpira wote wanarundikana tukamkabe beki. Hivyo wewe unaenda kukaba beki badala ukabe forward au ukabe washambuliaji. Yanga hiyo ndio na kuforce, badala ukabe washambuliaji au ukabe forward, unaenda kukaba beki, unakimbia kwenda kukaba beki. Sisi huko tunajihoromola tu. Zuzu anaitwa Zua Zua, afu unakutana na mtu anaitwa Popcorn Pacome huyo. Popcorn. Mudathiria haya Zanzibar Finest. Sisi ndo tumempa yule.
Faisal bana.
Haya, hiyo Zanzibar Finest huyo mnayemsema nyinyi alipewa na nani? Alipewa na nani?
Young Africans.
Alipewa na nani? Haya, kwa nini wananchi? Si ndio manake? Wananchi. Si ndio alipewa na jina hilo na wananchi.
Unabadilisha nini wewe?
Si wananchi Tanzania.
Sasa mwananchi si ndio Mtanzania mwenyewe? Na Mtanzania si ndio mwananchi? Na mwananchi si ndio Yanga, si ndio tulimpa Zanzibar Finest, tulimpaga yeye yule. Unaonaje tabu tena tukijihamisha tukamhamishia Mudathir Yahya. Kosa liko
Faisal mwenyewe si yupo bado, anaubonda kama kawaida.
Mtu anatani.
Kaubonda.
Jana amepiga penalti ya Ulaya pale.
Wewe Azamu Azamu akikusikia hivyo,
Kamchanganya kimya kipa. Hivi.
Wanalembua.
nyinyi Azamu akiwasikia.
Hajaubonda jana.
Nyinyi Azamu akiwa jamani, mimi huko sipo.
Wewe umemuonaje jana kijana wenu, umemuonaje kijana wenu?
Wewe umeonaje jana? Kwani wewe umeonaje?
Mimi nilikuwa naona tu anapumua tu.
Analembua.
Uliangalia mechi lakini?
Niliangalia ila kwenye ndoto, kwa sababu mimi kwanza huo muda sina. Niliangalia, lakini alivyopiga penalti pale eti anafanyia hivi. Why you going to do like this? You put them shabiki, unamfanyia hivi, unamwonyesha dharau.
Penalty alipiga kiufundi ile.
Ufundi wa wapi? Ufundi ni fundi ni mbuzi tu.
Anakula majani, tema karanga.
Anakula majani, anajisaidia karanga. You know what I'm saying? Huyo ndo fundi peke yake.
Kwa finance hivi ni Mudathir.
Fine, Zanzibar finest ni Mudathir Yahya, na pale Zanzibar wanakuambia wana vitu vitatu. Wana dini, bahari na Mudathir Yahya.
Imeisha.
Dini kwa ajili ya kuabudu, bahari kwa ajili ya kupata kipato. Kwenye mambo ya burudani unakuja kwa Mudathir Yahya, anakupa ile kitu roho inapenda, kitu roho inataka.
Muda asili
Mchezaji ana nidhamu, sio kwenye mazoezi utamsikia amekwazana na nani, sio kwenye kambi, sio kwenye nini, sio uwanjani. Ha? Ana nidhamu ya mchezo, anacheza kwa kuzingatia sheria 17 za mpira, na pia anawajali mpaka mashabiki.
Unataka kusema nani? Unataka kusema nani hana nidhamu?
You know what I'm saying?
Kwani kuna mtu ajali mashabiki wake kwa hizo wachezaji wetu?
Sasa wewe kama unadiriki kucheza uwanjani kule na kati unajua spirit na unaoipata wewe inatoka kwa shabiki, unadiriki vipi kunyosha hivi? Hata yule ambaye unacheza pale, wale unaowachezea wale kwenye timu yao na wao wanajua kabisa ipo siku, kwa sababu hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu yoyote.
Kwani alionyesha kina nani? Alionyesha wale wa Ethiopia.
Kesho wanajua kabisa utatoka kwao na wao utawafanyia hivi. Sisi niwaambie, sisi mashabiki hatupendi dharau. Wachezaji just be respect for
everything.
yani uwe na nidhamu.
Kimeisha.
Wewe uniheshimu mimi na mimi nakuheshimu wewe. Tunapofanya hivi sisi ndio tunao brand wachezaji. Unaona? Huyo Zanzibar nani waziri pendwa ni sisi ndio tulimfanya akawa pale.
Last born wa taifa yule.
Nini?
Last born wa taifa yule.
Nanasi
Last born.
Last born wa taifa. Faisal.
last born si hii ya Azamu ndo last born. Ishi? Yaani kwenye vilabu bora hapa Tanzania. Sio kwamba nawabeza Azamu. First born what I'm saying is Young Africans.
Wa pili?
Alafu wa pili ndio yule anayetupandaga kichwani.
Nani? Ah, yule ambaye ngoja taratibu kwanza.
Alafu
Taratibu, taratibu gelegele kwanza.
kwani katika viumbe vyote vilivyoumbika si binadamu kambuko kuliko vyote?
Yule wa pili ni nani?
Wa pili yuko pembeni pembeni pale mitaani ya karibu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie mechi ya leo ndio leo tuleta hapa, tumekuja
Ni ladha.
Washachomekea mzee wangu.
tumechomekea kama kawaida. Max Nzengeli una
Na Wapigie kidogo dadana kidogo. Piga dadana kidogo.
Uma
Mpe nafasi kidogo. Ngoja ngoja nikuonyeshe. Ngoja kidogo. Kwa nafasi ya akiumia Nzengeli anaweza kuingia kijana wetu.
Skudu. Gelegele Yanga akijaribu kuonyesha ufundi kidogo umo, lakini
Ngoja akuonyeshe vitu hapa. Bwana wewe.
zina
Oya, huyu sio Skudu huyu.
hatari, hatari, hatari.
Aya, wewe tulia. Wewe.
Sema kama Skudu.
Unaambiwa yaliyomo yamo. Asa si Djibouti kwao nilimpiga goli 2. Leo kaja kwetu Tanzania ninakwenda kumtandika si chini ya goli hizo nitakazompiga,
Yeah. Na
Ngapi?
kwa sababu mimi kama ninaangalia tu, unajua sisi Yanga tumejaliwa
mapiano.
Una huruma.
kuwa na moyo pia wa huruma. Tunaangalia kwa sababu siku tunawapiga goli 7, lakini kila forward yetu akisogea pale kwenye goli unashangaa golikipa anatia huruma, mwisho wa siku ndo vile. Ila leo sisi tunataka tuwatandike goli 7, alafu ili tuwe na respect, wawe na heshima hao wengine wanaofuata. Nimeambiwa baada ya game hii tunafuatana, tunakutana Limeki, sijui Limeki hiyo hiyo utahitaja mwenyewe vizuri kwenye maandishi Al-Merrikh sijui.
Al Merrikh ya Sudan.
Niwaambie leo hicho ndio kitakachosababisha tuwapige goli nyingi. Hatukuwa na sababu. Sasa leo unajua mechi ya mwisho hapa tumepiga mtu goli 5. Huyu Djibouti leo.
Anapigwa 9.
Baadaye. Baadaye jamani, baadaye.
Serious.
Baadaye.